Naam, habari ya wakati huu mtazamaji wa Sibuka TV, langu jina ni Lameck Friends Mwinuka. Leo tupo hapa katika kipindi chetu kizuri cha sheria ambacho kinakujia wewe kila siku ya Jumatatu kuanzia majira ya saa 5:30 asubuhi mpaka saa 6:30 mchana, na marudio ni siku ya Ijumaa saa 5:30 asubuhi mpaka saa 6:30 mchana. Kama kawaida katika kipindi chetu hiki kizuri tunakuwa na mada kadha kadha kuweza kujadili kuhusu mambo ya sheria, na leo niko na mawakili hao wasomi, wataalam na wabobezi katika mambo ya sheria, ambapo leo tutajadili kwa habari ya mirathi. Tutaona kwa habari ya wosia, lakini hasa tutajadili kwa habari ya mirathi. Nikukaribishe mtazamaji wa Sibuka TV katika kipindi hichi, twende pamoja. Pasi na shaka utapata mambo mazuri ya kukusaidia katika maisha yako. Hapa nimesema siko peke yangu, niko na mawakili wasomi ambao tutakuwa pamoja katika mjadala huu wa mirathi, tukiangazia pia kwa habari ya wosia. Wajitambulishe majina yao ni kina nani, na baada ya hapo tutaendelea na mjadala wetu mzuri. Nianze na upande wangu wa kushoto, karibu.
Asante ndugu mtangazaji wa Sibuka TV. Kwa majina yangu naitwa Wakili Shukuru Rajabu, nafanya kazi wilaya ya Kibaha na Tanzania kwa ujumla, ila ofisi iko Kibaha, jengo jipya kwa sasa naitwa Kibaha Mall.
Asante. Naam, asante sana wakili Shukuru Rajabu. Upande wangu wa kulia hapa, madam, karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Wakili Balbina Andrea Masai. Mimi niko hapa hapa Sibuka TV, ni wakili lakini pia ni afisa utawala.
Asante sana wakili Balbina, karibu.
Asante ndugu mtangazaji wa Sibuka TV.
Naam.
Naitwa wakili Herfried Temba. Ninafanya kazi Legal World Attorneys pale Tetex House Posta Pamba Road, lakini pia ni mmoja kati ya wakurugenzi wa shirika la msaada wa kisheria la Integrated Justice Organization ambayo ofisi yake ipo Geita.
Naam, asante sana. Umesikia majina yao, hawa ni mawakili wasomi. Na moja kwa moja tuanze kujadili, tuangazie kwanza, kabla ya yote tuone maana ya wosia. Nafahamu yuko mtazamaji na msikilizaji wa Lindi FM hafahamu pengine, au pengine kama ameshawahi kusikia lakini hafahamu kwa undani kwa habari ya wosia. Wosia ni kitu gani?
Okay, asante sana ndugu mtangazaji. Tunapojaribu kusema nini maana ya wosia, tunaona kabisa kwamba wosia hili ni tamko la mtu, ama tunaweza tukasema kwamba wosia haya ni maneno au ni maandishi anayoyatoa mtu kipindi cha uhai wake, ya kwamba mali zake zigawanywe vipi, nani apewe, kwamba nyingine ziko wapi, na mrithi labda ameni warithi, lakini pia msimamizi wa zile mali atakuwa ni nani.
Naam.
Kwa hivyo tunaona kwamba tukisema wosia ni mtu mwenyewe kwa matakwa yake yeye mwenyewe ataamua kusema au kwa kuandika ya kwamba zile mali zake alizozipata kipindi cha uhai wake zigawanywe vipi na kwa kina nani.
Kumbe ni katika kipindi cha uhai wake lazima aseme au aoneshe labda ni kwa maandishi, kwa namna yoyote.
Ndio. Kwa namna yoyote.
Okay.
Ndio.
Kuna nyongeza hapo?
Asante. Kwa ili tuseme wosia, lazima kwamba huyu mtu awe na mali, lakini pia tukumbuke kwamba anaandaa ili hizo mali zigawanywe baada ya kifo chake, sio wakati yeye yupo hai. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, tunapozungumzia wosia ni tamko linalomuelezea mtu kwamba mimi nikifa mali zangu zigawanywe hivi na zisimamiwe hivi kwa urahisi.
Asante sana. Hiyo ndio maana ya wosia.
Ndugu mtangazaji, kwa kuongezea kidogo hapo ni kwamba wameelezea vizuri mawakili wenzangu, lakini kwa kuongezea kidogo ni kwamba wosia wamesema ni tamko.
Naam. Naam.
Linaweza likawa la mdomo au la maandishi, lakini sio tamko ambalo atakwenda mtu kwenye kituo cha television kama hiki aseme nataka 1 2 3.
Maandishi. Naam.
Hapana. Sio sehemu ambayo mtu atakwenda labda kama stendi aseme 1 2 3, hapana. Kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu ni tamko la siri.
Tamko la siri.
Huwa ni tamko ambalo linatakiwa liwe na usiri wa kiasi cha juu, kwa maana kwamba kinachotajwa mle ndani ni mali zake, na anajaribu kuonyesha kwa jamii kwamba sasa ni baada ya kuwa nimeondoka, mali zangu ningependa zigawanywe kwa mfumo au kwa namna 1 2 3.
Iwapo mmoja kati ya wale watakaorithishwa watafahamu kwamba nimerithishwa kitu fulani, labda na baba au na mama, kabla yule muhusika mwenye mali hajafariki, kuna hatari ya maisha yake kuwa hatarini, kwa sababu wengine wanaingia tamaa.
Naam.
Na ndio maana inabaki kuwa ni tamko la siri kwamba itafahamika pale tu atakapokuwa ameshafariki, kwa utaratibu ambao yeye mwenyewe aliuandaa, labda alimpatia wakili wake, labda alihifadhi kwenye mamlaka husika inayohusika na kuhifadhi wosia na kadhalika.
Ameshafariki.
Ya, lakini cha muhimu cha kuzingatia hapo ni kwamba ni nyaraka ya siri au tamko la siri.
Ya siri. Asante sana. Umenikumbusha kuna kisa kimoja kisha kutokea mahali fulani. Baba alikuwa na watoto baada ya mke wake kufariki, kwamba yeye na watoto wake. Kwa hiyo ikatokea wakati ameumwa, sasa ana mali nyingi na ana fedha nyingi. Watoto wakabaki tu wanamtazama baba nyumbani, wamemwacha tu anaumwa mpaka akapata mauti akiwa nyumbani, na fedha anayo ya kutosha. Watoto wanafahamu kabisa kwamba pesa ipo, mzee mwenyewe anafahamu pesa ipo, lakini hawezi kuondoka kwa sababu hana msaada. Watoto wanamtazama tu. Nadhani lengo lao kubwa ilikuwa ni kwa sababu ya tamaa ya mali ambazo zipo, wanatamani sana baba aondoke ili waweze kupata, lakini sijui, inaweza kushangaa baba ameondoka, alafu pengine mirathi ameandikwa mtu mwingine, au I mean, katika wosia kuna watu wengine ametaja watoto wasiwepo, na inakuwa ni hasara kwao. Asante sana. Cha kuzingatia ni kwamba wosia unapaswa kuwa na tamko la siri. Naam, asante sana. Moja kwa moja tuone nini maana ya mirathi baada ya kutazama na kuona maana ya wosia. Mirathi. Naam.
Asante sana ndugu mtangazaji. Tunaposema mirathi, mirathi hizi ni zile mali za marehemu alizozikusanya kipindi cha uhai wake. Hii inaweza ikawa ni mali tofauti tofauti, lakini zote zile mali zake zote ambazo labda pengine akishafariki zitaenda kurithishwa kwa wale warithi wake, zile zote zinakuwa ni nini? Ni mirathi.
Mirathi.
Kwa hivyo tutaona kwamba kwa namna fupi tu ya mirathi ni nini? Ni zile mali za marehemu alizozichuma kipindi cha uhai wake.
Asante sana.
Ndio.
Kuna nyongeza?
Labda kuongezea, ndugu mtangazaji, ili tuseme mirathi, tunaweza kwa ufupi tukasema ni utaratibu sasa, kama wakili mwenzangu alivyosema, unaoainisha kwamba zile mali zisimamiweje.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ni utaratibu baada ya kifo cha huyo mtu, wanafanya utaratibu wa kuzigawa au wa kusimamia kama yeye alivyoainisha kwenye wosia, au kama hakuandika wosia, kama sheria inavyotaka kwamba baada ya mtu kufariki mali zisimamiweje na zigawanyweje.
Naam. Okay.
Kwa hiyo mirathi ni baada ya mtu kufariki. Wakati wosia tulisema unaandaliwa wakati wa uhai, mirathi inatendeka baada ya mtu kufariki.
Uhai wake. Naam.
Ni utaratibu wa kuzigawa zile mali. Kama aliziweka katika wosia, wosia utaainisha namna ambavyo hiyo mirathi itagawanywa.
Itagawiwa.
Lakini kama hakuainisha, sheria zipo ambazo zinatoa utaratibu kwamba mirathi zigawiwe kwa namna gani. Kwa hiyo ndivyo ambavyo mirathi inaweza kubeba maana kwa urahisi.
Asante sana. Hiyo ndiyo maana ya mirathi. Ikiwa uko hapo na unatutazama, ulikuwa huelewi maana ya mirathi, huelewi maana ya wosia, basi nakukumbusha tu kwamba hizo ndizo maana za mirathi pamoja na wosia. Sasa tuone kuna aina ngapi za mirathi?
Asante ndugu mtangazaji.
Naam.
Kama alivyotangulia kusema wakili mwenzangu, amegusia swala la usimamizi wa mirathi panapokuwa na wosia na usimamizi wa mirathi pasipokuwa na wosia.
Naam.
Kwa ufupi, hizo ndizo aina za mirathi.
Aina ya kwanza?
Panapokuwepo wosia na wakati ambapo hakuna wosia.
Naam. Hapana wosia. Okay.
Ndio tumesema kwa sababu kwa nini nimeainisha masuala haya mawili ni kwa sababu mirathi kwa ujumla ni utambuzi, ugawaji wa mali pamoja na mali ziende kwa watu sahihi wanaopaswa kurithi zile mali. Sasa zitakwenda kwa watu sahihi kwa mfumo gani? Ni kwa kuzingatia labda kama wosia uliachwa, maanake wosia utakuwa uliwataja mpaka wale warithi.
Wosia
Kama wosia haukuachwa, inamaanisha kwamba ni lazima bado wawepo kwa warithi halali. Tukisema warithi halali kwa sababu huwa kuna wengine ambao wana sio halali, lakini huwa wanajaribu kutengeneza mazingira waonekane kwamba ni halali.
sio halali wale.
Kwa hiyo ni lazima huo utaratibu mwingine unaosimamiwa sasa na sheria pasipo wosia, unaosimamiwa na sheria sasa lazima utumike vizuri kwa namna ambayo itasaidia kuwatambua warithi halali, lakini pia kuhakikisha kwamba kila mmoja akapata chake kulingana na anavyotakiwa kupata.
Kwa hiyo kumbe, kukiwa na wosia, automatically wosia ndio utakaotoa mwongozo namna ambavyo mirathi itagawiwa.
Ndio, ndio, ndio,
Lakini kama kukiwa hakuna wosia, manake sheria sasa, kutokana na mwongozo wa sheria ndivyo ambavyo taratibu hizo za kugawa hizo mali au mirathi tuseme, manake sheria ndio itachukua nafasi yake.
ndio, itachukua nafasi yake.
Asante sana. Nataka niulize hapo kwamba kukiwa sasa na wosia au kusipokuwa na wosia inakuwaje?
Ndio,
Lakini pasi na shaka mtazamaji umepata hapo kwamba kusipokuwa na wosia basi sheria inachukua nafasi yake hapo, ili kwamba kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa sawa. Labda pengine tuone ni faida gani anazokuwa nazo mwandika wosia.
tuendelee hapo tulipokuwa tumeishia kwa ufupi kabisa, ili wakili mwenzangu aweze kuendelea nitakapoishia.
Naam. Yeah.
Ni kwamba faida za kuandika wosia, tuchukulie mfano sasa hivi Mungu ametujalia uhai, tumeiona 2025, kuna ambao hawakufanikiwa, Mungu awapumzishe salama.
Naam. Yes. Naam.
Lakini kwa sisi leo hii ikitokea kuna kitu chako fulani unacho, ni gari, ni nyumba, hata mali zako za kawaida, ni kiatu, umeamua umpe mtu, utampa kulingana na kwamba kwa kizungu wanasema love and affection, umempenda yule mtu, unaamua nimpe, si ndio?
Yeah. Yeah. Naam.
Sasa tuchukulie una mtoto wako leo, kuna kitu umeamua kati ya vile ulivyo navyo umpatie, bwana, mwanangu, chukua hiki hapa, mwanangu, kuna kiwanja ninacho sehemu fulani, bado unajua niko hai, bado unajua kuna hili na hili na hili, lakini unaamua tu ngoja ni huyu nimpatie hiki, yule nimpatie kile na kadhalika.
Naam.
Ile inasaidia wewe kufanya vitu kwa namna ambavyo unataka, hasa kipindi kile ambacho uko hai. Lakini sasa wakati ambapo haupo hai tena, hautakuwa na uwezo wa kufanya mambo hayo wakati ambao haupo. Kwa hiyo tunapoacha ule wosia ni kwamba tunajaribu kutengeneza mazingira yale mambo ambayo tunayatazamia au tunayapendelea yatokee siku ambayo hatupo yaweze kutokea kama vile ambavyo yangetokea nikiwa bado niko hai.
Hatupo.
Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba Mungu amenijalia, nimepata kipato, nimeokoteza mali huku na kule na kule na kule, nyingine wanafamilia wanajua, nyingine hawajui. Kwa hiyo kingine ni hicho kwamba nikiandika wosia, ule wosia utasaidia hata familia kujua mali ambazo pengine walikuwa hawazijui. Nimezunguka mikoa kadhaa, wengine tunajua tunafanya kazi tofauti tofauti, kuna wengine ni madereva, kuna wengine ni wafanya biashara na kadhalika. Kwa hiyo popote anapokwenda kabarikiwa kipato fulani, anaamua ngoja kuna asset hii hapa ninunue, niweke hivi, nifanye hivi. Kwa hiyo unakuta sio familia nzima au sio watoto wote watajua kwamba kuna vitu fulani baba yao kafanya. Wakati mwingine nafikiri unafahamu hata katika familia zetu siku hizi watu wana usiri, japo sio jambo zuri sana, lakini unakuta mwenza mmoja anaamua kufanya baadhi ya vitu kimya kimya na kadhalika, lakini sasa vile vitu pengine anapendelea vije vifahamike akiwa hayupo tena ulimwenguni.
Yeah. Kimya kimya bila kumshirikisha mwenzake.
Kwa hiyo akiacha nyaraka kama ile na ikasimamiwa kwa mujibu wa jinsi itakavyokuwa imejieleza, inakuwa ni rahisi, panakuwa na ulinzi wa mali zake, lakini pia utambuzi wa nani apate nini kulingana na alivyotaka yeye mambo yaende. Nataka kuongezea kabisa.
Asante sana.
Asante sana na kuunga mkono mwenzangu wakili alichosema.
Naam.
Tunatambua kwamba sababu kubwa ya wosia pamoja na sheria za mirathi ni kuondoa migogoro katika jamii ya kwetu. Jamii leo ina amani kwa sababu hakuna migogoro.
Yeah.
Familia huenda ni kubwa na wanaishi pamoja, ila ni kwa sababu hakuna nini.
Hakuna migogoro.
Lakini popote ambapo pana mali panakuwa na changamoto ya mgogoro. Kwa hiyo ndio maana kwa sababu hiyo ikaandaliwa sheria inayotaka watu waandae wosia, ili mtu anapoondoka hatugombani kwamba hii mali ni ya kwangu, hii ni ya kwangu. Yeye mapenzi yake, kwa sababu mali ni za kwake, hii zinafuata hivyo.
Yes.
Basi sawa, hajafanikiwa kuandaa wosia, sheria itafute busara ya kuweza kusimamia ili kuondoa nini, migogoro kama hiyo.
Ndogo.
Natolea mfano mzuri.
Naam.
Leo unaweza kukuta mtu anasali kanisa fulani au msikiti fulani na familia yake na waumini wa hiyo sehemu, na ikatokea aidha mmoja wa ndugu yake kama ni baba au mama akafariki.
Naam.
Sasa wakati wa usimamizi wa mirathi, baba hakuacha wosia, na msikitini labda akaonekana mmoja wa ndugu anayesali naye ndiye ateuliwa awe msimamizi wa nini, wa mirathi.
Wa mirathi.
Aidha anaswali msikitini au anasali kanisa.
Pakitokea mgogoro, hata mtu anaweza kuona ile nyumba ya ibada kwamba ni tatizo. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ile mali aliyoacha baba yake. Kwa hiyo ili kuendelea kudumisha upendo na ushirikiano katika jamii, zile mali za marehemu zikisimamiwa vizuri, hakutakuwa na nini?
Na migogoro
Hakutakuwa na migogoro ya namna hiyo na watu wataendelea kuishi. Kuna familia zimevurugika kabisa na walikuwa na upendo mzuri sana, walikuwa wanaishi vizuri sana, ila kwa sababu ya zile mali walizoacha ndugu au wazazi zimewavuruga sana kiasi cha kwamba hata ule undugu mwingine wanasema mimi siishi tena kijiji hiki, au mimi nahama mtaa huu, na wengine wanafikia hatua hadi kuuana mkono kwa mkono au kwa kwenda kulogana. Sasa kwa kuona hilo, sheria waliona kwamba watunge sheria, watu waruhusiwe kuandaa wosia, lakini pia hata pasipokuwa na wosia bado mali zifanyaje? Zisimamiwe.
zisimamiwa
Kwa uzuri sana au faida kubwa ya kuwa na wosia, inaondoa ule mgogoro wa nini? Wa jamii ambao unakuwepo.
kwa jamii.
Kwa mali zako zinagawiwa kama ambavyo ulifanyaje? Ulipenda. Na usiponipa mimi au usipompa mtu mwingine, tayari watu wanaridhika, kwa sababu sio sisi ambao tupo hai wenye nini? Wenye hayo maamuzi. Baba au mama ndiye aliamua kwamba mimi nisipewe. Kwa hiyo kama kuna wa kumlalamikia, kalalamike labda kwa hiyo, sijui kalalamike kaburini au kwa nani. Kwa sababu sasa sisi wengine tumeambiwa tu tugaiwe, mimi labda nikaambiwa nisipewe. Na pia uzuri ukishafanya hivyo unaainisha na sababu, simpi Shukuru kwa sababu hii na hii, mbili tatu.
1, 2, 3.
Kwa hiyo ukitaka kuja kutulaumu sisi, tunaambia aliyesema sio sisi, aliyesema ni mwingine. Kwa hiyo inasaidia, hutatuchukia sisi, lakini pia hautamlalamikia mtu mwingine. Tutaendelea kuishi kwa upendo sisi, lakini mali pia tumefanyaje? Tumegawana. Kwa hiyo hakutakuwa na mgogoro na ndugu unafanyaje?
Imegawiwa vizuri.
Unadumu. Faida nyingine ya wosia pia inasaidia zile mali zisiweze kufichwa au kuibwa. Unajua mtu ana mali nyingi kama wakili alivyotoka kusema, leo unaishi Dar es Salaam ukajenga, kesho kutwa ukahamia Arusha ukapata tena huko kazi, au ukahama kazi mkafungua tawi lingine la Sibuka TV Arusha.
Naam. Naam. Yeah.
Mkifungua ukaona huo ndio wahamie huko, unajenga tena huko. Baadaye mkaona mji wa Mwanza sasa hivi kuna fursa tena, mkaenda kufungua kwingine huko, labda tena ukahama. Au wewe mwenyewe ukiwa unaishi huko huko ukanunua eneo Arusha ukajenga, ukawa na hisa kwa kampuni iliyoko Mwanza, nyingine iko Mbeya. Utakapofariki kama hakuna wosia, watu wanaweza wakaficha isifahamike na wanufaika wakafanyaje? Wakakosa faida ya kwao, haki yao ya kufanyaje?
Wakakosa haki yao. Naam.
Ya kunufaika na zile mali ulizochuma. Kwa unahangaikia watoto wako au familia yako, lakini kwa sababu ya wewe kutoandaa wosia, familia inarudi kuwa maskini kwa sababu mali hazifahamiki ziliko.
Zilipo.
Kwa hiyo ndio faida nyingine ya wosia. Lakini faida zaidi tena ya wosia inarahisisha kazi sana, kwa sababu kwa mtu ambaye amefariki bila wosia, sheria inataka kwamba sisi ndugu ndio tuanze kukaa, tuanze kumteua.
Naam.
Sasa kwenye kukaa tu ndugu, kila mtu anatamani, mimi ndo naaminika, mimi ndo nataka nifanyeje, nifanye, mimi ndo nisimamie.
Ya.
Kumbe mimi natafuta ili nimnufaike na nini, na zile mali, sio kwamba nina nia kuwasaidia ndugu zangu.
Na zile mali. Ya, kuna uchungu sana na
Mtu anajifanya kwamba muda huo anatamani sana, kumbe nia yake ni ili awe ananufaika na nini, na zile mali. Na wengine mara nyingi wakishateuliwa wanazitumia zile mali kiasi kwamba mahakama tena inaingilia kati na muondoa nini katika usimamizi huo. Kwa hiyo ndio faida nyingine, inarahisisha kazi, kwa sababu kwanza ukishapata taarifa tu kwamba amefariki yule mtu aliyeandaa wosia, cha kwanza kama hatufahamu wosia ulipo, tunafuata sehemu mbili kuu ambazo ndizo zinafahamika hasa. Sehemu ya kwanza ni RITA. Hakuna wosia wowote wa mtu huyu na huyu, ambao RITA ndo ni wakala wa serikali wa usajili wa vifo na vizazi.
Na vizazi, naam.
Kwa hiyo sasa tukifuata huko, kama utakuwepo, utakuwa kiurahisi tunapatiwa. Tukishapatiwa tunakuja tunaenda mahakamani kuthibitisha tu kwamba huu wosia ulisema wewe Lameck uteuliwe uwe msimamizi wa mirathi. Kwa hiyo ninaomba kuthibitishwa ili nifanyaje, nianze kazi yangu.
Nianze kusimamia, naam.
Lakini unasimamia kazi ambayo naifahamu mipaka yake. Najua kuna nyumba 10, kuna magari 50, kuna heka 50 labda za mpunga sehemu fulani.
Naam.
Kuna viwanja kadhaa, kuna mifugo kadhaa, kuna sehemu. Kwa hiyo unafahamu uwanja wa nini wa kazi kuliko ambaye anateuliwa na familia tena kwa ugomvi, kwa kung'ang'ania kwamba mimi ndio niwe, alafu mwishoni tena mali zingine hazifahamiki zilipo, mwingine anaficha, mwingine anafanyaje, anatoa. Kwa hiyo inasaidia, inarahisisha kazi. Ukishafika tu umeshapitishwa na mahakama tayari mali pia zinafahamika zinaenda kwa nani. Kwa hiyo hausumbuki wewe msimamizi kusema sasa ndugu zangu wenyewe wanaosema kwamba fulani apewe, hapana. Tayari marehemu mwenyewe alishaainisha kwamba nyumba fulani apewe Asha, nyumba fulani apewe Esther, John apewe kiwanja fulani, apewe kiasi fulani katika share zangu labda kampuni fulani, maana zote zimefanyaje.
Naam.
Kwa hiyo ni kazi yako inakuwa rahisi kuliko mtu ambaye anaanza kwenda NSSF, hivi fulani alifanya kazi sehemu fulani, alikuwa na mafao kweli? Hivi fulani ana share kweli?
Unaweza
Kwa hiyo haieleweki.
haieleweki, yani
Kwa hiyo kazi wewe unakuwa na shughuli kubwa, na pia ukumbuke pale kunakuwa na gharama za kuendesha hiyo nini mirathi. Lakini kama inafahamika zipo, siku hiyo mnachokaa tu mnakaa mnasema tumeshapata, tumeshapitishwa na mahakama, wewe John, kuanzia leo nyumba yako ni hii, Esther kwako ni hapa, Asha kwako ni hapa, Ali kwako ni hapa. Kazi imefanyaje?
imeisha.
Imeisha. Unarudisha mahakamani taarifa kwamba nimekamilisha kazi iliyofanyaje niliyopewa.
Niliopewa.
Na pia ukumbuke sheria zimeweka muda wa kufanya watu kutekeleza hilo jukumu.
Oh.
Wewe ukishateuliwa kuwa msimamizi wa mirathi, aidha na marehemu au na ndugu, kama umeteuliwa katika wosia na wewe mwenyewe, ukomo wa muda ni huu, hakuna tofauti.
Ndio.
Wewe ambao umeteuliwa na ndugu kwa kulumbana nini na nini, mali zinafichwa, unahangaika kujua, bado ukomo wa muda ni huu.
Ni mmoja.
Kwa hiyo urahisi wa kazi yako unasaidia kuifanikisha mapema, ugumu wa kazi yako unasababisha tena mpaka urudi tena mahakamani, naomba kuongezewa muda kwa sababu nimeshindwa kutekeleza.
Okay, hapo hapo
Na
tumeona kwamba kuna wosia ukiwepo na wosia usipokuwepo, na umekuwa ukizungumza hapa kwamba wosia ukiwepo kimsingi unarahisisha mambo.
ndio kabisa,
Sasa nataka tumueleze mtazamaji, wosia usipokuwepo, sasa ndugu hao wamekaa, baada ya kukaa, kwa kawaida wosia watachagua mtu.
ndio ndio.
Ni nini hatua inayofuata baada ya kumchagua huyo mtu? Kwa maana inabidi aende mahakamani au utaratibu hapo unakuwaje?
Na asante. Pia vivyo hivyo kwa pasipokuwa na wosia, mahakama ndio inathibitisha zote. Wakati huku wewe ulikuwa unaenda kuchukua wosia Rita na kwenda mahakamani kusema niliteuliwa kupitia huu wosia, naomba kuthibitishwa ili niendelee na kazi.
Niliteuliwa,
Huku ndugu ndo wanaanza kukupendekeza, hawakuchagui. Baada ya kukupendekeza, haufanyi kazi ya usimamizi, unaenda tena mahakamani kuruhusiwa kusimamia.
kuruhusiwa.
Na ndio maana mchakato wake bado unasema kwamba unahitaji uthibitishwe, yani unaruhusiwa, unapitishwa na mahakama. Baada ya kuteuliwa na ndugu, unaenda kupitishwa na mahakama. Kwa nini? Kwa sababu hiyo kazi unayoifanya ni kazi ya jamii nzima, inaathiri jamii. Leo pakiwa na amani, migogoro michache mahakamani, serikali haingii gharama kubwa, lakini pia ile familia inaendelea kuzalisha.
Ni kweli.
Kwa hiyo wewe ambao umeisaidia jamii nzima kutokugharamika, kwa sababu kukiwa na migogoro mingi kunakuwa na gharama nyingi, sio kwako tu, hata kwa serikali, kwa sababu usipofanya kazi hamna kodi inayoingia, na jamii ikiwa na mgogoro kila siku haitazalisha.
Ni kweli.
Kama ni wanalima hayapata limwa, kama wanafanya biashara maduka yanafungwa. Kwa hiyo ndo hasara yake. Kwa hiyo ndo tunasema bado hatua ni ile ile, unaenda mahakamani, unathibitishwa kwamba ni mwaminifu na una uwezo wa kufanya hivyo, wa kusimamia hiyo mirathi, ndipo unapitishwa sasa, unaanza kazi kama yule aliyeteuliwa kwenye wosia.
Wa kusimamia aliyechaguliwa kwenye wosia.
Ndiyo.
Asante sana. Nikukumbushe tu mtazamaji kwamba kuandika wosia ni jambo la muhimu sana. Nafahamu wako watu kuna changamoto kama hizo zinatokea, unakuta mtu amepata umauti lakini pengine hakuandika wosia. Kwa hiyo anatokea mtu mmoja mmemchagua, lakini anaanza kufanya mambo pasi na kwenda mahakamani. Kwa hiyo zinaweza zikatokea changamoto pale, alafu mkajikuta hamna mahali pa kusimamia, mnashindwa.
Na
Kwa sababu kuna story moja nilishia kusikia, kuna mtu amepata mauti, ameondoka duniani, lakini hakuandika wosia. Kwa hiyo zile mali zilizokuwepo ilibidi mke na watoto wapate, lakini akaanza kutumia kwa maslahi yake binafsi. Na watoto walikuwa wanasoma wakaacha hadi shule kwa sababu wamekosa ada, lakini kumbe mzazi alikuwa na kila kitu cha kuweza kuwasaidia watoto waendelee na maisha yao mazuri.
Labda ni kukatishe kidogo, samahani ndugu mtangazaji.
Naam.
Hilo sio kwa wanufaika peke yake. Kumbuka leo mtu akitokea anateuliwa na sio mwaminifu, anaanza au akipendekezwa tu au akiwa na nia mbaya, mtu akifariki anaanza kuuza mali zake.
Anaweza kuuza mali.
Labda umegundua mimi nimefariki, au mimi nimegundua rafiki yangu amefariki, au ndugu yangu, nauza kiwanja chake, nauza nyumba yake, nauza gari yake. Sasa ikitokea yule mtu baadaye anataka yule aliyenunua pia anaathirika, kwa sababu baadaye akitaka kuhamisha umiliki anaambiwa, bana, wewe huna mamlaka. Wewe ukinunua mali ambayo imetokana na mirathi kuna utaratibu wake.
Kuna utaratibu wake kuonyesha umiliki.
Kwa hiyo bado pia inamwathiri yule. Ukiingia kununua mali ambayo imetokana na mirathi na haijafuata utaratibu, bado na wewe mwenyewe unapata hasara.
Unapata hasara.
Unapata hasara maana baadaye hiyo mali inaweza karudi na wewe usipate ile gharama uliofanyaje ikarudi, kwa sababu lazima utaratibu wa mirathi huo umekamilika ndipo uweze kufanyaje kuuza au kugawa zile nini mali. Sasa watu wenye tamaa wanakimbilia kuuza zile mali ili wanufaike nazo, hizi zisiingie kwenye listi ya mali.
Wow.
Sasa baadaye kwenye kutafuta umiliki ili ubadilishe, kama ni nyumba, kiwanja, gari, pikipiki na mali zingine, ukitaka kubadilisha lazima tena ifahamike imetoka wapi ili iweze kwenda kwa nani. Sasa kwenye kugundua ndio unakuja kugundua kumbe mali ilikuwa ya fulani na sasa amefariki, na kumbe huyu mtu alikuwa hajaidhinishwa. Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza jamii, ikiwezekana Mungu akiwabariki waandae wosia. Lakini cha pili, unapotaka kudili na mali ambazo ni za mirathi, wawe makini zaidi kuliko ambavyo wanadili na mali zingine kwa kawaida sana.
Asante sana. Mtazamaji, hii ni Sibuka TV. Ikiwa ndio kwanza unajiunga na sisi wakati huu, nikukumbushe tu kwamba hiki ni kipindi chetu kizuri cha sheria ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 5:30 asubuhi mpaka saa 6:30 mchana, na marudio ni siku ya Ijumaa saa 5:30 asubuhi mpaka saa 6:30 mchana. Tunaendelea, tupo katika mjadala wetu mzuri, tunajadili kwa habari ya mirathi. Tunaangazia hapo kwa sababu ziko changamoto nyingi ambazo zinatokea, na nakumbuka tu kuna mkoa fulani sitautaja, lakini nilikuwa napita siku moja nikiwa na ndugu yangu mmoja, akanambia, kaka, unaona hiyo nyumba ni nyumba nzuri tena kubwa. Nikamwambia ndio. Akanambia hiyo nyumba unavyoiona inakaribia miaka 10 haijawahi kufunguliwa, iko hivyo hivyo. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia inasemekana mwenye hii nyumba alijenga na familia yake haina taarifa yoyote kuhusu hii nyumba. Kwa hiyo hakuna mtu ashaye kuingia, haijawahi kufunguliwa, na huyo mtu alifariki tayari. Kwa hiyo nikasema sasa itakuwaje? Mwisho wa siku haelewi kwamba itakuwaje, na inaonekana familia yake pia haijui kwamba huyu mtu alikuwa na nyumba katika huo mkoa. Kwa hiyo nikukumbushe tu kwamba kuandika wosia ni jambo la muhimu sana. Mali zako zitakuwa katika usalama mkubwa. Ikumbuke kwamba sisi ni wanadamu na hakuna anayejua kesho yake. Mimi na wewe hatufahamu. Cha msingi ni kuchukua tahadhari kabla ya nyakati mbaya hazijafika, ili mali zako ziwe katika usalama mkubwa na kuepusha migogoro katika jamii, lakini pia familia yako ibaki katika hali nzuri baada ya wewe kutoweka duniani. Labda Wakili Shukuru, umeongea vizuri sana, lakini wakati unaongea pia kuna kitu umegusia.
Naam.
Nataka kwa mwendelezo huo huo tuone ni nini haswa umuhimu wa sheria, yani ni nini hasa lengo la kuwepo kwa sheria. Of course tumegusia namna fulani umuhimu wa sheria katika mirathi.
Ndio.
Sasa hebu tuone zaidi ni nini hasa lengo la uwepo wa sheria katika mirathi.
Asante ndugu mtangazaji.
Naam.
Uwepo wa sheria katika mirathi ni kwamba kwanza hata wosia wenyewe unaandaliwa kwa mujibu wa sheria. Kuna miongozo ambayo iko ndani ya sheria kwamba wosia ukiandaliwa uandaliweje, na kadhalika, mpaka siku unakuja kuletwa mahakamani kwa ajili ya kuthibitishwa.
Naam.
Vyote hivyo vinatolewa ni mwongozo ndani ya sheria.
Yes.
Kwa hiyo tunapoongelea sheria tunaongelea kwa mapana yake kwamba inagusa wosia, lakini inagusa mazingira ambayo pia hakuna wosia, namna gani mali zisimamiwe. Amegusia wakili mwenzangu hapa, taasisi inaitwa RITA, wakala wa serikali anayesimamia masuala ya vizazi na vifo.
Naam. Na vifo. Yes.
Yule wakala mtendaji wake mkuu anaitwa kwa jina la Kiswahili tunamuita kabidhi wasihi mkuu, ambaye yeye ndiye msimamizi mkuu. Kuna jambo moja uliliongea hapa kuhusiana na mali zilizosahaulika ambazo labda hazifahamiki nani ni mrithi na kadhalika na kadhalika.
Yes.
Sasa zile mali huwa kuna utaratibu maalum ambao pia sheria inautoa kwamba zinaweza zikaingia chini ya umiliki wa serikali kupitia wakala wa wa vizazi na vifo.
Oh.
Anaweza akawa yani yule ndiye mrithi halali wa mwisho, kama itatokea mazingira kwamba hajatokea hajatambulika kwamba mrithi wa hizi mali ni nani, au inapotokea sasa tunaita labda mali zinatambulika, warithi wanatambulika, lakini migogoro isiyoisha imekithiri. Mazingira kama yale huwa tunasema kwamba wanapenda kuita lugha ya utani ya mirathi iliyoshindikana. Japo huwa siamini kwamba mirathi zinashindikana, ni kwamba tunakosa tu ule uelewa namna gani ya kufanya mambo. Inapotokea mazingira kama hayo sasa, huwa mtu wa mwisho kabisa, mahakama husika inayosimamia lile swala ikijiridhisha kwamba mirathi hii hawa ndugu wameshindwa kukaa pamoja mpaka pointi ya mwisho, wanachofanya ni kuishia tu kuuana, kuumizana na kadhalika, badala ya mali fulani iende kwa fulani kama inavyotakiwa.
Naam. Naam.
Mahakama huwa inaamua na kumteua au niseme kumteua ndio kabidhi wasii mkuu kwamba awe ndiye msimamizi rasmi wa zile mali za marehemu, kitu ambacho hiyo inatakiwa iwe ni hatua ya mwisho kabisa, lakini wengine unakuta wanazembea hapa katikati.
Kwa zile mali.
Msimamizi aliyeteuliwa na mahakama unakuta hatimizi wajibu wake inavyotakiwa, au labda unatokea ugomvi mkubwa, kila mtu anataka kusimamia, na hapo kwenye kila mtu kutaka kusimamia, issue ni huwa ni uelewa.
Ni uelewa.
Wengi huwa wanadhani kwamba akipendekezwa, kikao cha familia kinakaa kumpendekeza muhusika kama alivyosema wakili mwenzangu, lakini hakimteui. Ili akateuliwe lazima akateuliwe na mahakama baada ya kwenda kuomba. Sasa akienda kuomba kule akateuliwa, huwa kuna utaratibu, tumesema kwamba lazima athibitishwe.
Lazima thibitishwe.
Hapo kwenye kuthibitishwa sasa ni lazima utaratibu ufuatwe, matangazo yawekwe kwenye gazeti na kadhalika.
Oh.
Na ni gazeti ambalo huwa lazima lichukuliwe kwamba ni gazeti ambalo tunasema lina enjoy wide circulation, kwamba watu wengi wana uwezo wa kulisoma.
Kulisoma, naam.
Usije ukatafuta gazeti ambalo ni la vificho alafu ukasema nilitangaza. Kwa sasa mazingira kama hayo yanapotokea, watu wengi hupata taarifa, hata wale ambao wako labda nchi za nje, wako wapi, mtu anaweza akaamua kuja, anajua nina haki pale.
Yes.
Hata kama hana haki, lakini anajua tu bwana yule bwana, nilikuwa najua yule jamaa ana hela nyingi, au pengine niliwahi kufanya naye kazi na mimi nataka mgao kwenye ile mali yake. Kwa hiyo anaamua kuja kuvuruga. Wengine wanakuja kwa nia njema, kwamba anaweka mapingamizi, watu tunaita caveat, anakuja anaweka pingamizi kwa lengo jema, lakini kuna mwingine anakuja kwa lengo la kuvuruga. Sasa kumjua yupi anavuruga au yupi anakuja kwa lengo jema, hiyo yote inategemea sasa na jamii nzima inawafahamuje, lakini pia sheria itachukua mkondo wake kwa misingi ipi. Kwa hiyo watu wanakosaga huo uelewa kwamba kuteuliwa kwa msimamizi wa mirathi sio kuwa mrithi wa mali. Watu wengi wanashindwa kutofautisha hivyo vitu viwili.
Unakuwepo tu kama msimamizi.
Ya, wengi wanadhani kwamba nikiteuliwa mimi naenda kumiliki zile, sasa zinakuwa za kwangu rasmi, kwa hiyo nitakuwa na uwezo wa kumwambia mwanafamilia yeyote chochote na kanisikiliza, lakini sio. Ile ni dhamana unapewa ambayo mwisho wa siku lazima uwajibike nayo, kwamba uiambie mahakama, nilitambua mali zake zipi huyu marehemu, warithi niliowatambua ni wapi, nilizigaweje na kadhalika. Kwa hiyo lazima upeleke taarifa na hesabu ya vyote ulivyovifanya kuanzia siku ya kwanza mpaka ya mwisho. Kamilisha kazi yako vizuri, mahakama inafunga mirathi. Kwa sasa kwa mazingira kama hayo,
Naam.
vitu vikifanyika kwa usahihi wake, tunasema sheria imesimamiwa kwa usahihi kwa sababu imetoa mwongozo. Msimamizi wa mirathi kupitia wosia anapataje ile nguvu? Sheria imetoa mwongozo. Msimamizi wa mirathi pasipo wosia anapataje ile nguvu? Sheria pia imetoa mwongozo. Tukirudi pia kwenye, hata tukisema ni mirathi sasa zimeshindikana, pia bado hakuna mali inayopotea, kwa sababu kwa mfano mali mojawapo ambayo sisi huwa sio wamiliki, japo tunaona kwamba ni wamiliki, huwa ni ardhi.
Naam.
Kwa Tanzania hakuna mtu anamiliki ardhi. Ardhi ni ya serikali, na rais wetu ndiye amepewa dhamana ya kuimiliki, tuseme kwa niaba ya wengine wote.
Ni serikali.
Kwa sisi ni kama tunaita, kuna tofauti kati ya vitu hivi viwili. Kuna kitu kinaitwa possession na ownership. Yani sisi hatu own, sisi tuna possess, ni kama vile tuko nacho kwa muda, tumepewa dhamana. Ndio maana leo akija akakwambia bwana, kwenye eneo lako nataka nijenge shule, umkatalie. Cha muhimu tu labda taratibu zile za kufidiwa zitafuatwa na kadhalika, kwa vitu kama hivyo. Sasa inapotokea kwamba kuna mali ambazo zimeshindikana kufuata ugawaji rasmi wa kimirathi, huwa bado haipotei. Mwisho wa siku itarudi kwenye mikono ya serikali, serikali itaamua ifanye nayo nini na kadhalika. Lakini kabla hatujafika huko, sasa ni vyema Mtu yeyote ambaye anahusika na mirathi fulani akazingatia kwamba taratibu zinatakiwa ziweje, kwa sababu ile mirathi mpaka hata inafika mikono mwa serikali, labda kwa kabidhi wasii mkuu, kabla hajaimiliki, maanake lazima pia naye akabidhiwe lile jukumu la kusimamia na kadhalika. Huwa panakuwa na migogoro mingi sana ambayo sio ya msingi. Wengine ndio kama hivyo swala la kukosa uelewa, lakini wengine ni swala lile la kwamba tamaa. Alitangulia kusema wakili mwenzangu hapa kwamba inapotokea kwamba hakuna cha kutugombanisha tunacheka vizuri sana, lakini ikitokea mali fulani kati yetu ambayo kila mmoja anaona kwamba ina interest, ni ngumu sana watu kuelewana, mpaka jamii inakuta inashangaa, mbona hawaelewani wakati wamekuwa toka watoto, watu wazima na kadhalika.
Nacheka vizuri, sure.
Ndivyo mali ilivyo, au tuseme fedha zilivyo. Kwa hiyo umuhimu wa wosia na sheria zake ndio kama tulivyoeleza, lakini pia pasipokuwa na wosia, sheria bado inatoa mwongozo wa kila hatua ifuatwe kwa namna gani.
Natoa mwongozo.
Labda niongeze kutoka kile alichokisema kwa ufupi kwamba sheria za mirathi zina kwa urahisi naweza nikataja malengo matatu au manne.
Na
Moja ni kurahisisha usimamizi wa mirathi, lakini pili ni kuhakikisha kwamba wale wanufaika walengwa ndio wanafanyaje, wanapata stahiki zao.
wanapata stahiki zao
Lakini cha tatu ni kuhakikisha kwamba watu wanaokoa muda katika kusimamia nini zile mali, na cha nne ni kuhakikisha hamna mali inayopotea. Na ndio maana unaona sheria ipo, hata kama pale ambapo panaonekana hakuna mrithi, bado sheria ipo kusimamia kwamba kuna utaratibu huu unafanyika. Hakuna anayefahamika sijui bila wosia, pasipo wosia. Kwa hiyo hiyo ndio malengo. Moja, kurahisisha, lakini pia kuhakikisha kila mtu anayenufaika anapata stahiki yake na kuhakikisha hamna mali inafanyaje inayopotea.
inayopotea.
Asante.
Asante sana. Tunaendelea mtazamaji wa Sibuka TV na kipindi chetu kizuri kabisa. Sasa na kuna swali hapa. Ikitokea mtu amesahaulika katika wosia, inakuwaje? Kwa sababu inakuwaje katika mazingira kama hayo kwamba kuna mtu fulani wa muhimu ambaye ilibidi lazima awepo kwenye huo wosia lakini hayupo. Aidha sijajua, pengine mtu alikuwa anaandika wosia ikatokea ghafla akafariki kabla hajamaliza kuorodhesha majina, lakini kwa namna yoyote inakuwaje mtu akitokea amesahaulika katika wosia?
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam.
Tunaona pale ambako pana wosia upo umeshaandikwa, lakini ikatokea labda mtoto au mke au ndugu yoyote kwenye ule wosia amesahaulika.
Yes. Amesahaulika
Cha kwanza kabisa, yule msimamizi wa mirathi aliyetajwa kule kwenye wosia, sawa, atapeleka ile unajua, kwa sababu kama tayari msimamizi wa mirathi ameshachaguliwa kwenye wosia, inamaanisha kwamba kazi ya mahakama ni kwenda tu kumthibitisha yule msimamizi wa mirathi.
kwenye wosia pale, ametajwa
Hivyo basi msimamizi wa mirathi ataweza kwenda mahakamani kwa ajili ya kupeleka jina la yule mtu aliyosahaulika.
aliyesahaulika.
Kwa hiyo kazi ya mahakama itamruhusu yule msimamizi wa mirathi kwenda kuongeza lile jina, lakini mpaka yeye apate kibali kutoka kwa mahakama, mahakama iweze kumruhusu, na ndugu pia wale wote, kwa sababu kwenye wosia ukiandikwa lazima kuna mashahidi walioweza kushuhudia ule wosia, na kuna ndugu wengine ambao labda pengine wataenda kuthibitisha bwana kwamba huyu mtu alitakiwa kweli aende kurithi, lakini amesahaulika kuandikwa huko. Kwa hivyo kama itathibitika na mahakama ikathibitisha, basi yule msimamizi wa mirathi ataruhusiwa kwenda kumwongeza yule mtu, na yule mtu ataruhusiwa pia kurithi kama kawaida.
Okay, kwa hiyo kumbe yule msimamizi wa mirathi anakuwa na jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba huyu ambaye amesahaulika anakuwa, lakini pasi na shaka kuna taratibu za kujiridhisha kwamba huyu ni mtu sahihi ambaye anapaswa, si ndio?
Na ndugu mtangazaji, ni kidogo pia ni kurekebisha kwa nyuma kwamba alikuwa anaandika wosia ila kabla hajamaliza akafariki, kwa sababu wosia kwa mujibu wa sheria hapo utakuwa hakuna wosia, kwa sababu wosia lazima una vipengele vyote.
Naam. Hakuna wosia.
Na cha kingine pia ni kwamba hivyo vya kwako vya kusema kwamba akalikuwa anaandika majina ya warithi vinakuwa vya kwanza hata kabla ya kufanyaje ya kuainisha. Kwa hiyo inakuwa ni hatua ya kwanza. Kwa hiyo kabla ikishashuhudiwa na mashahidi, na maanisha mpaka mashahidi wanashuhudia, umeshaorodhesha warithi, umeshaorodhesha mali, na sasa umekuja kwa ajili ya kushuhudiwa na ukasaini ikahifadhiwa.
Inakuwa ni hatua ya kwanza kabisa. Naam.
Kwa hiyo haiwezi kutokea kwamba mtu alikuwa anaandika wosia, alipofika katikati anaandika warithi akafariki, tukasema ni wosia. Mahakama hapo au sheria hapo inasema hiyo sio wosia, ila ilikuwa ni nia ya kuandika nini?
Na kuandika wosia
Wosia ambao hautatekelezwa. Tutasema yule mtu amefariki bila nini?
bila wosia.
Bila wosia. Na kuhusu hilo pia ambalo mliuliza, ni kweli ikitokea kama wakili alivyosema sahihi kabisa kwamba ikitokea kwamba kuna mtu amesahaulika inabidi aongezwe, na utaratibu ndio huo ambao unauliza kwamba inakuwaje sasa kumthibitisha.
Yes.
Utaratibu sasa ndio huo, unahitaji tumthibitishe kwamba ni mnufaika. Mtu mwingine anaweza kusema mimi ni mtoto wake, lazima tumthibitishe kwamba ni mtoto wake kulingana na sheria inavyotaka. Mwingine anasema mimi sio mtoto wake, lakini yeye ndiye alikuwa ananilea toka mimi mdogo. Kwa hiyo sheria pia ina vigezo vyake vya kumthibitisha.
Kumthibitisha.
Mwingine hakumlea, sio mtoto wake, lakini labda ni mama yake au baba yake, si ndio?
Naam.
Anasema mimi na yeye ni mnufaika. Kwa hiyo lazima ili uweze kunufaika katika mirathi au katika mali za marehemu, sharti uthibitishwe kwamba kuna uhusiano gani wa wao kutaka kufanyaje kuupata.
Kupata hizo
Mimi kuwa kaka yako au kuwa mdogo wako hakunipi mimi direct tu nani haki ya kurithi katika mali zako. Vivyo hivyo ndugu yangu mwingine kuwa tu ndugu yangu kwa sababu tumezaliwa na baba mmoja au mama mmoja, kuna hakumpi haki ya kufanyaje kurithi. Ila kuna vigezo vya kuangalia kwa nini tumpe. Wanaotambulikwa ni wale wachache, wale wa karibu. Yaani sheria inaangalia ukaribu na utegemezi wako wakati wa uhai wako. Kwa hiyo kama sheria itathibitisha ukaribu wako, yaani moja ni undugu wa damu, na tunaanzia kwa mke, watoto, ndio wanaenda wengine. Kwa hiyo ikionekana hakukuwa na utegemezi, sasa mimi wewe kaka unaishi Mwanza, mimi naishi huku Dar es Salaam, kisa tu umefariki una mali na mimi naishi kwangu, hujawahi kunilipia ada, hujawahi kulipa chochote au hujawahi kufanya chochote kwangu, hatukuwa na uhusiano. Nije niseme mimi ni mdogo wake kwa nataka kurithi, wakati una watoto wako, una mke wako, una wazazi wako, baba na mama, hata kama wametuzaa wote wawili. Kwa mpaka mimi ije inifikie, mimi ni mtu wa mbali sana, ndugu yani wa kusema kuzaliwa naye ni mbali.
mtu ambaye
Wa kwanza sheria wanaowatambua ni mke, mume, watoto, then wanakuja wazazi. Baada ya hapo itaangaliwa sasa, mimi nilikuwa nakutegemeaje wewe ili nije kudai kurithi kwako, uhusiano na ukaribu, sio uhusiano tu, na ukaribu, na ukaribu, kwa sababu wewe una uhusiano na watu wengi, labda kwa familia yenu mmezaliwa 8.
uhusiano wetu na ukaribu. Naam, kweli.
Kwa hiyo sasa kila mtu ataweka hiyo kusema adai kwenye hiyo familia, bado na yeye watoto wake watasema na sisi ni mjomba wetu, watoto wa dada wanasema ni mjomba wetu, watoto wa kaka watasema ni baba mdogo, ni baba mkubwa. Sasa hizo mali itakuwa sivyo. Sheria ikaweka namna ambavyo inaweza kufanyaje, inaweza kuwanufaisha wale wahusika hasa, kwa sababu sio kila mtu anaweza kuja kusema mimi ni, na ndio maana kunatokeaga migogoro hasa kuhusu nani anarithi.
Asante sana wakili Shukuru. Nina swali kidogo tu. Pale mwanzoni tuliona kwamba wosia ni tamko la siri, inapaswa kuwa tamko la siri, lakini hapo wakati tunazungumza umesema kwamba kunakuwa na mashahidi ambao wanapaswa kuwa sehemu ya huo wosia ili kuthibitisha kama. Sasa nataka nijue kunakuwaje na mashahidi wakati wosia unapaswa kuwa tamko la siri?
Ni siri. Na
Hasa maanake tayari siri inakuwa
Sasa kuchuka.
imeshafunuliwa tuseme. Sasa kunakuwa na inakuwaje hapo? Labda tusaidie.
Asante ndugu mtangazaji, ni kwamba kwenye kuandaa wosia ni kweli ni tamko la siri, na kama ni tamko la siri inamaanisha kwamba hata kama awe ni mke wangu, awe mwanangu, awe nani, awe na ukaribu kwangu kivipi, bado hapaswi kuyafahamu niliyoyaandika, kutokana na kwamba anaweza akaingiwa tamaa kama tulivyosema pale awali, lakini pia inaweza ikaniweka mimi kwenye mazingira ya hatari na kadhalika.
Naam. Naam.
Kwa hiyo mwisho wa siku inaweza ikafanya lile tamko langu bado lisiwe na nguvu ambayo nilitaka. Na maana yake inatakiwa ifahamike, niliyoyaandika pale ndani inatakiwa yafahamike siku ambayo sipo tena. Yakifahamika wakati ambao bado nipo, sio wosia tena huo, ni kama nyaraka nyingine ya kawaida.
Sio wosia.
Kwa maana hiyo sasa, hao mashahidi tunaposema wanashuhudia, wale hawashuhudii, tunasema hawashuhudii ile content ya wosia, hawashuhudii lile andiko.
Sasa hao mashahidi inakuwaje? Naam.
Wanachokishuhudia wao ni kwamba yule mwandika wosia wakati anasaini na yani, tuseme ni wanasema ni kwa test, wakati anasaini pale chini ndicho wanachokishuhudia, content za signature anazoweka na kadhalika, lakini sio Kilichoandikwa kule juu, mali zangu ni zipi na zigawaje, nani arithi nini na kadhalika.
Kwa kumbe unapewa tu sehemu ya kushuhudia, kuweka sahihi.
Kwa hata wao siku watakapokwenda, miongoni mwa vitu ambavyo vitakwenda, tutaongelea hilo baadaye, lakini miongoni mwa vitu ambavyo vitafanyika wakati wa uthibitisho ni kukagua sana hiyo sehemu, kama je, wakati anasaini naye alishuhudiwa kwamba kweli alionekana akisaini au ni mtu mwingine tu alitengeneza ile nyaraka akafanya uhuni wake na kadhalika.
Naam.
Lakini kama ilishuhudiwa ikafuata taratibu zote, hakuna shida. Cha muhimu tu wasifanikiwe kupiga jicho kwenye alichokiandika kule juu, kwa sababu hicho wale wale tu wanaweza kuwa tayari ni watu wake wabaya wake wa kwanza, aidha kumfupishia maisha, na tunaamini hiyo ni kazi ya Mungu.
Kwenye content ya ndani. Naam.
Kwa hiyo sasa anapoingilia mwanadamu tayari inakuwa ni changamoto.
Inakuwa ni changamoto.
Lakini lingine kwenye kuingilia ugawaji ambao tayari yeye alikuwa amesha, mwingine anaweza akasubiri asikuondoe, akasubiri kweli uje ufe, lakini sasa ukakuta naye kuna namna fulani alishachezesha mazingira yake chini kwa chini, kwa sababu tu ya kwamba alishafahamu ambacho ulikuwa umekinuia wakati uko hai.
Naam. Sasa kuna wale wazee unakuta mtu hajui kusoma na kuandika na anatamani kuandika wosia, anajaribu kumwomba mtu wa karibu amsaidie.
Naam. Ndio. Ndio.
Hilo swala ni sawa au sio sawa?
Amsaidie kuandika wosia.
Amsaidie kwa sababu yeye hafahamu kuandika, kusoma hajui.
Kuandaliwa wosia sio sawa, na kwa sababu sio sawa, kwa mfano hata sisi mawakili,
Naam.
siwezi kusema nilifanya kazi ya nani na nani na nani, lakini ni miongoni mwa majukumu yetu.
Naam.
Anaweza akaja mteja nikamwandalia wosia na kadhalika, lakini nina jukumu la confidentiality, usiri, kwamba nilichomwandalia ni kati yangu mimi na yeye. Siku atakaposikia lolote ana uwezo wa kuniwajibisha.
Kwa hiyo kumbe mtu ambaye hajui kusoma na kuandika ila anatutazama sasa hivi anapaswa kumtafuta mwanasheria, wakili.
Akipata msaada wa sheria, cha muhimu yale ya kwake ambayo anataka yawepo kwenye andiko, kwa sababu lazima nikishaandaa, lazima pia nitampatia kwa ajili ya, au atasomewa ili aweze kujiridhisha na kusaini.
Naam.
Ni lazima ajiridhishe kwamba kilichoko pale ndicho anachotamani yeye kije kitokee.
Anachotamani.
Sije kawa nimejiandikia mimi. Sisi ni binadamu. Kwa hiyo mtu anaweza akaingiwa tamaa, bwana mimi nimepewa kazi afu nimeshaona huyu ana mali nyingi na nini. Lakini sisi kwanza kazi yetu hiyo miiko haituruhusu sisi kufanya hivyo. Lakini ili pia kujenga tunasema nini, trust, uaminifu na mteja au na mtu ambaye tunamfanyia hivyo, awe anaona au awe haoni.
Naam.
Mwingine anaona vizuri, lakini anatamani tu afanye mambo yake kiutaratibu, kisheria. Kwa hiyo lazima aje tumwandalie na kadhalika.
Yes.
Lazima mwisho wa siku tumsomee ile content, tumpe ajiridhishe na kadhalika. Ikithibitika basi vitu vimekaa vizuri, taratibu za kwenda kuhifadhi zinafanyika.
Asante sana. Wakili Balbina. Naam.
Okay, na pa kuongezea kidogo,
Yes.
tumezungumzia habari ya mashahidi kwenye wosia. Tulisema mwanzo kwamba tuna wosia wa aina mbili, tuna wa maandishi na wa tamko. Sasa kwenye wosia huu wa tamko na wa maandishi kote kuna mashahidi, lakini mashahidi tofauti tofauti. Watamko huku watakuwa ni wanne, lakini kwenye maandishi kule watakuwa ni wawili. Sasa hawa wawili ambao wapo huku, wao lazima wawe ni ndugu wa karibu. Tunaposema ni ndugu wa karibu, wanaweza wakawa ni ndugu wa karibu, lakini bado wasio kwenye ile, yani bado hawatakiwi kurithi zile mali. Ndio maana pia tunasema kwamba wosia huu ni siri, kwa sababu wale watu ambao wapo pale bado hawaruhusiwi kuwa ni warithi wa zile mali. Na wale wengine wanaweza wasio kuwa ni ndugu wa karibu, lakini wakawa ni watu wewe mwenyewe uliowaamini. Mfano kama mimi leo naweza kama nikamwamini Lameck, nikakuita kuja kushuhudia.
Yes.
Sawa. Kwa hivyo tunaona kwamba wale wanaweza kushuhudia tu ule wosia unapoandikwa au unapotamkwa, lakini wasiwe ni warithi wa zile mali.
Asante sana.
Na samahani ndugu, kuna mengi hapo ya kuzungumza, lakini kwa uchache wake ndio haya.
Naam, kwa uchache.
Ila kuelezea sasa hivi mtazamaji anayetazama sija kaona kwamba yameisha. Ni kwa sababu wosia una mambo mengi sana ndani yake.
Wana mambo mengi, ni kweli.
Kwa hiyo nadhani
Asante sana wakili. Na mtazamaji, hii ni Sibuka TV. Tumekuwa na wakati mzuri wa kuweza kujadili kwa habari ya mirathi, lakini tumegusia habari za wosia. Nikwambie tu, ikiwa unatazama kipindi hichi, huu ni mwanzo, yako mambo mengine mengi mazuri ambayo yanakujia katika vipindi vingine vilivyopo mbele yetu. Lakini sambamba na hayo mambo mengine ambayo yatakujia, kipindi kijacho tutajadili jambo la kwanza kabisa, tutaona mazingira ambayo yanaamua matumizi ya sheria katika ugawaji wa mirathi au katika wosia. Lakini kwa kuhitimisha leo, Hebu tumshauri mtazamaji ikiwa anatazama, tumwambie jambo moja ambalo tunatamani na tunaona linaweza likamsaidia kwenye maisha yake na katika mipango yake yote. Nafahamu wako watu ni watu wazima, wanadhani pengine wakati wowote Mungu anaweza akawatwaa, lakini si watu wazima tu, kila mtu kimsingi anapaswa kujua kwamba wosia ni muhimu kwa sababu utaacha mali zake katika hali ya usalama. Hebu neno moja, tuanzie hapa kwa wakili Shukuru, neno moja kwa mtazamaji.
Ndugu mtazamaji, kuna mtu mmoja aliwahi kusema kwamba sio rahisi mtu akapanga kufanya kitu kibaya, lakini ni hatari sana maamuzi mabaya akawekwa katika mikono ya mtu ambaye haoni aibu ya kufanya mabaya. Kwa hiyo nawe kama unaipenda familia yako, fanya maamuzi mazuri leo wakati bado uko hai.
Asante sana. Wakili Balbina.
Ndiyo, labda tu cha kumshauri ndugu mtazamaji ni kwamba faida kubwa sana ya kuandika wosia ni kwamba hata wale watu ambao hukupenda warithi hawatorithi.
Naam.
Lakini kama hautoandika, basi ujue hata wale ambao hukutaka warithi basi wataenda kurithi zile mali, kitu ambacho wewe usingekipenda. Kwa hivyo ni faida kubwa sana kuandika wosia, na ile nadharia ya kwamba kuandika wosia ni kujichuria, hiyo sio kweli. Sio kweli kabisa.
Asante sana. Wakili Temba.
Asante ndugu mtangazaji.
Naam.
Mtazamaji, mimi ningependa kukushauri kwamba amezungumza wakili mwenzangu hapa, ametumia lugha ya churia, kuchuria. Maanake wengi wanatafsiri kwamba kuandika wosia ni
Tabiria.
kujitamkia kifo, kujitabiria kifo, yani kwamba unataka ufe mapema. La hasha, huo sio ukweli, na kwamba ni utaratibu tu ambao upo kisheria. Ukifanya kwa imani kwamba ni utaratibu wa kisheria, nitabaki ni utaratibu wa kisheria. Wapo watu walioandaa wosia na wameishi miaka mingi baadaye, na mpaka amepata fursa za kuja kufanya marekebisho baada ya kuwa amefanikiwa kununua mali zake nyingine na kadhalika.
Yes.
Kwa hiyo ni taratibu ambazo unajua imani ina nguvu. Kwa sasa ukiweka imani kwenye masuala hayo na kweli itatokea hivyo, lakini usipokuwa na imani hiyo, kitu ambacho ndicho ninachokushauri hapa, basi wala haitatokea. Utaandaa wosia wako na utatekelezwa kwa mujibu wa sheria.
Tunafika tamati ya kipindi chetu kizuri cha sheria. Nikukumbushe tu mtazamaji wa Sibuka TV, kipindi chetu hiki kinakujia kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 5:30 asubuhi mpaka saa 6:30 mchana, lakini marudio ni siku ya Ijumaa, muda ni ule ule saa 5:30 asubuhi mpaka saa 6:30 mchana. Langu jina ni Lameck Friends Mwinuka. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Bye bye.
EAGT.